Wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Mstari wa 6, Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana simba au mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyo yafanya. Mstari wa 7, basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Mstari wa 8, kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando samani. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Mstari wa 9, akatwaa asali mikononi mwake akaenda mbele huku akila. Alipokuwa akienda akawafikiria baba yake na mama yake, akawapa nao wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa ametwaa hiyo asali katika mzoga wa simba. Baba, katika jina la Yesu, yabariki maneno haya kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Ujumbe wa asubuhi ya leo unasema ghafla. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo kinasema ghafla au ghafla. Hebu niangalie. Ghafla au ghafla ndio kichwa cha ujumbe. Usiandike kirefu, kitakuchosha, utachoka bure. Kinasema ghafla. Ghafla ni jambo linalotokea kwenye maisha ya mtu pasipo na matarajio au pasipo taarifa. Naomba nirudie. Neno ghafla au ghafla ni jambo linalotokea kwenye maisha ya mtu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hakuwa amejiandaa. Hakuwa amejiandaa. Narudia. Ni jambo ambalo linamtokezea mtu hakutarajia, alafu anashangaa kitu kinatokea, akili yake na yeye inashangaa na mwili wake unashangaa kitu kilichotokea. Kwa mfano, natoa mfano kidogo. Hapa tulipo tukiwa tumetulia, tunasikiliza ibada ya asubuhi ya leo na tunasikiliza mahubiri, na tuko hapa kwa lengo moja tu, tumetuni sauti zetu na masikio yetu kusikiliza sauti moja tu ya mhubiri wa Injili asubuhi ya leo. Alafu ghafla katikati yetu akatokea simba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ghafla hivi umekaa ukiwa huna, wanasema huna hili wala huna lile. Sasa unajiuliza nikoje? Kipi nilicho nacho? Yaani watu wanajua kusema. Wanasema yaani wewe huna hili wala na lile, hauna. Sasa unauliza nini sina hiki, sina kitu gani? Wewe unajikuta huna hili wala huna lile, umekaa na umekaa unajiandaa kusikiliza ujumbe na unaamini Bwana asubuhi ya leo yuko hapa anasema na mimi kunipa neno la faraja, kunitia moyo, kuniinua, kunifanya na mimi leo wiki yangu iwe bora, iwe wiki ya thamani. Najisikia kwamba niko ndani ya ibada, Bwana atasema na mimi. Ghafla mbele yako unashangaa kuna simba. Niangalie kidogo. Wapo watakaokimbia, wapo watakaosahau kwamba tumemwita Bwana ni mwenye uweza. Wapo watakaosahau ya kwamba tumemwimbia Na tukaliita jina la Bwana na tukasema Bwana ana nguvu, Bwana anauweza, na tukasahau na maandiko. Wapo watakaosahau na maandiko kwamba yanasema Bwana alizima makana ya simba, watasema hayo ilikuwa zamani bwana. Haleluya, haleluya. Ghafla likitokea jambo ambalo linashtua moyo, kwa mfano, akili yako huwa inachangamka kukupa nini cha kufanya wakati huo ili kuokoa na kusalimisha roho yako. Sema amina. Nitoe mfano mwingine. Ayubu kwenye sura ile ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 20. Hebu nisome kidogo kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu sura ile ya kwanza kabisa. Wewe nisome Ayubu sura ya kwanza kabisa, halafu tuendelee kidogo. Ayubu sura ya kwanza kabisa mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Unasikia? Sikiliza anavyosema. Ilitukia siku moja hawa jamaa walikuwa na sherehe. Alafu sikiliza anachosema. Mjumbe akamfikiria Ayubu wakati watoto wamemwaga baba yao kwamba tunaenda kufanya sherehe kwa ndugu yetu, tunaenda kula, na baba akawabariki, akawapa baraka, akawaambia nendeni, msiwe na wasiwasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu sikiliza, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara, sikiliza neno hili, mara, yani ghafla bila kutarajia, mara Wayebusi wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ghafla Ayubu akiwa ameketi anapokea taarifa mbaya, taarifa ambazo hakuzitegemea. Na ukisoma maandiko unagundua kuna taarifa sio moja, taarifa nyingi zilikuja na zikamfikiria Ayubu, taarifa ambazo hazikuwa matarajio ya maisha yake. Na unaanza kumuona Ayubu, Biblia inasema kuna mambo aliyafanya. Ngoja tusome kidogo. Huyo alipokuwa akali akinena, akamtokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu. Nasikia mtu anamchonganisha Mungu na Mungu. Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Akiwa anasikiliza ghafla hiyo, akiwa anasikiliza huyo alipokuwa angali akinena, hajamaliza, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo baba, wewe unazungumzia kondoo, Wakalidayo, nyamaza, ondoka. Wakalidayo, stori yako ndogo, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu. Hivi unafahamu vikosi? Vikosi, ili kitimie kikosi kinahitajika kuwa na askari 948. Kikosi kimoja. Kwa hiyo anapomwambia walifanya vikosi vitatu, anampa hesabu kwa haraka haraka, nafikiri ni 244, ndio wasomi mara tatu. Anawaambia wingi wa watu waliokuwepo na kufanya shughuli hiyo, kwamba walikuja vikosi vitatu, alafu wamegawanya, kwa maana ya kwamba wamegawanya 948 mara tatu, maana kulikuwa na umati sio wa kawaida. Anasema hivi, Wakaldayo hao walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, na wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, Akinena akatokea na mwingine akasema, wanao sasa na binti zako, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai, hawana hili wala lile. Haleluya! Wako kwenye furaha walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia, nao vijana na ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sikiliza, baada ya matokeo ya Ayubu kusikiliza, sema ndipo Ayubu akainuka alipokuwa ameketi. Ghafla hiyo, baada ya kusikia matukio ya kushtua, nimesema ghafla huwa ni matukio usiyoyatarajia. Kuna wakati jambo linaweza likatokea kwenye maisha yako, haukulipanga, lakini limetokea. Nisikilize, Ayubu alikuwa amekaa, hana wasiwasi, amewaombea watoto wake, amewapa neema na baraka zote, amewapa neno la nguvu, amewaambia furahieni wanangu, jisikieni vizuri. Lakini maandiko yanatuambia akapata taarifa mbaya ambazo hazikupendeza masikio yake, hazikupendeza moyo wake, taarifa zinazorarua moyo wake, zinazorarua maisha yake, zinazofanya mabadiliko ya maisha yake yaanze kuwa maisha tofauti. Nisikilize, kuna wakati unaweza ukapata taarifa ambazo maisha yako kuanzia hapo yanakuwa tofauti na zamani, yanabadilika, yanakuwa sio ya kawaida tena, yanakuwa ni maisha ambayo sasa yanaenda kwa mrengo ambao haukutarajia. Nisikilize, taarifa mbaya, hata kama kuna hali mbaya, hata kama maisha yako yamebadilika katika wakati mchache, nisikilize, yuko Bwana anayeweza kukusaidia na kukutia nguvu na kukutokea na kukupigania. Usiogope mwanangu, yuko Bwana mtetezi. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Ayubu akasimama, na aliposimama, jambo la kwanza akararua nguo yake, akasema kumbe kuwa na nguo na kwenye kuna shida. Nguo ikawa nzito, akararua nguo yake. Jambo la pili, baada ya kurarua nguo, majivu yako wapi? Akaingia kwenye mfungo, akaingia kwenye maombi, na anamuuliza Mungu kuna shida gani? Maana anamuomba Mungu, ni mtakatifu, hana taasisi na Bwana, hana shida na Mungu, mambo yanampata kwa sababu gani? Na hapo ndipo Wakristo tuliookoka wakati mwingine unashangaa, unajiuliza kwa nini sisi tumeokoka mabaya yanatupata? Nisikilize, sio kwa ajili ya kukuangamiza, ni kwa ajili ya kusonga mbele, ni kwa ajili ya kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Jamani, haleluya! Hata kama leo hali yako ni mbaya, lakini kesho yako inakuja katika jina la Yesu aliye hai. Wapendwa, haleluya! Sema amina, sema amina. Ghafla nikupe mifano michache. Samson, Gideon ilipomtokea ghafla katika Waamuzi sura ya 6. Andika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Sura ya 6 ule mstari wa 12. Waamuzi. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 12. Waamuzi sura ya 6. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe. Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mstari unasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotusimulia baba zetu wakisema, je, Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, aliyetuleta kutoka Misri, ila sasa ametutupa, maana naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Niangalie kidogo mtumishi. Gideoni wakati taifa lao liko tete, hali mbaya, mambo hayaeleweki. Naomba niangalie kidogo mtumishi. Watu wako kwenye kuhamanika, hawako vizuri, taifa limesambaratika, linapigwa vibaya. Maana yake wamesambaratika, maana yake hawana uchumi, hauko sawa, hali ya maisha imetetereka, wamevamiwa kila saa, wamefanywa mawindo. Gideoni yuko chini ya mwaloni, amekaa ametulia, akiwa anapepeta ngano, anapeperusha ngano na nini, apate chakula akahifadhi, afiche kwa ajili ya Midiani asije akachukua. Ghafla, nisikilize, ghafla akiwa anapepeta ngano, anashangaa mwanamke amekaa kwenye mti chini ya mwaloni, alafu anamwambia, oh, habari shujaa. Anamtakia amani, anamwambia halo Gideoni, ewe shujaa. Gideoni anapoambiwa nini shujaa, haelewi mtu wenyewe kaja ghafla, hajui ametokea wapi, alafu anamuita shujaa, alafu moyo wa Gideoni umevunjika, hali yake haiko sawa, maisha hayaeleweki, mambo yake hayaeleweki, alafu anaitwa shujaa. Gideoni akafadhaika, akasema huyu mtu inaonekana hanielewi, na ndio maana akabidi ajibizane naye. Anamuita shujaa tena, ushujaa anaupata wapi? Ghafla ya Samson ya Gideoni ikamfanya asielewe hata kuzungumza vizuri na kukiri na kupokea kile Bwana anachosema naye. Akaangalia tatizo lilokuwa nalo. Wapendwa, msikilize, matukio ya ghafla yanapotokea huwa yanakuondoa kwenye mfumo, lakini sikilize, rudi kwenye mfumo katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama mfumo unakataa, rudi katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ghafla Musa, ile Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, mnakumbuka Musa akiwa nyikani analisha kondoo. Akiwa nyikani Musa ametoroka Misri, amekimbia, yuko nyikani huko analisha kondoo wa mkwe wake. Ghafla Biblia inasema akaona kichaka kinawaka moto. Ghafla hakutarajia kichaka kinawaka moto. Alafu kichaka kinawaka moto ghafla hivi anacheki vizuri, anashangaa kinawaka moto ila hakiteketei. Maandiko yanatuambia anasogea, alipofika hivi anashangaa, anapewa jambo, anasikia sauti inatoka kwenye mwali, kwenye kile kichaka kinachowaka moto kwamba usisoge hapa, ni nchi takatifu. Ha, kuna Mungu tena hapa tena, kuna Mungu tena. Ghafla, nisikilize, tunazungumzia habari za Gideoni, habari za Samsoni. Samsoni ambaye alikuwa hana hili, amewaambia wazazi wake habari ya harusi. Jamani, wangapi wanaelewa mambo ya harusi? Harusi unapoenda kuchumbia unakuwa na wapambe. Niangalie kidogo. Wapambe. Na wapambe sio goigoi, ni wapambe wenye nguvu. Amewaambia wazazi wake wanaenda kuchumbia. Samsoni amechukua wapambe na wazazi wake wanaenda kuchumbia, na mazungumzo ya njiani kwenda kuchumbia huwa unazungumza misiba. Yaani mnaenda harusini mnazungumza maiti iliyokufa jana, jamani. Yaani kwa kweli, yule maiti kwa kweli alikuwa hatari. Kafa anacheka. Mnazungumza hivi. Ni harusi tu. Na Samsoni moyo wake uko vizuri, anawaambia wazazi wake, na unajua mtoto wa kiume kwa mama. Ulielewa hilo mzee? Na mimi huwa naombea watoto wangu wa kike wabarikiwe. Wakibarikiwa na mimi nitapata angalau baraka. Lakini wa kiume baba, akishabarikiwa, wewe si mwanaume unajua unavyotunza mama yako. Wewe mwenyewe ni mwanaume, unaelewa mamako ngumu anayopitia nani baba yako. Na hasa akiwa anajiweza. Halo mwanangu, huku mambo yameshaambia baba, huku vyuma vimekaza, sio mchezo yani. Mimi mwenyewe hali mbaya. Lakini mama akikohoa, mwanangu wewe mama ndio. Unasema, yani mwanangu kwa kweli ngoja nitafanya maarifa mama ala mama ala. Acha. Mzee kule anakula gaga. Mama.
Bwana asifiwe. Wanawake msinichukie, ni ukweli tu. Na tunaomba wanawake tuliooa watusaidie wanaume tuliooa ili tuweze kupenda na wazazi wetu wa kiume. Sio kama hatuwapendi, lakini kuwajali basi. Samson anaenda kuchumbia baba na hana hili wala lile, yani yuko kwenye furaha ya harusi na anawaambia ndugu zake, pendeni jamani, na mama yake, naamini walikuwa Bennett na mama, wanaambia yani mama wewe ungejua tu anafiga si mchezo, yani wewe mkoo ungemwona wewe mama, nyinyi mlikuwa wabishi tu, yani ni mrembo sio mchezo, yani nimempenda, yani mpaka nampenda. Kumbuka Samson ni mtu maarufu, shujaa, hapendi tu mtu hivi. Unajua kwanza yani mwanamke huyu alikuwa na yeye huko anasema yes, shujaa. Na Samson wanaenda kwa ajili ya harusi, wanaenda ili wakaone wazazi wake wakaone, akatenda mahali aidha aweze kuchukua mke. Yani acha kabisa. Stori zinazopigwa njiani ni za baraka, stori zinazopigwa njiani ni za kuoa. Kwa maana kwa kweli mkweo atakuletea watoto wazuri, mkweo Biblia inasema ghafla hivi wakafika kwenye shamba la mizabibu. Maandiko hayatuambii kilitokea nini, ila kinachotuonyesha ni kwamba walikuwa separated kati ya Samsoni na wazazi wake. Yaani inaonekana Samsoni na wazazi wake hapo mahali walitengana kwa muda kidogo. Sasa mimi naanza kujiongeza. Inawezekana Samsoni aliwaambia nisubirini kidogo nichepuke. Short call. Sisemi kwa Kiswahili. Maandiko hayakusema, najiongeza tu. Kwa nini waseparate kidogo? Mimi naanza kusema inawezekana aliwaambia kidogo wazazi nisubirini, short call. Kama vile tukisafiri kutoka Dar es Salaam tu Mwanza, hiyo mwanangu, basi huwa linatupitisha mahali pa dakika 10. Basi mnipigie na makofi kwamba wazo lako linaendana kidogo. Kwa nini waseparate? Wao separated wale watu. Kwa nini? Biblia inatuambia shamba la mizabibu. Mimi najiuliza, walikuwa kwenye shamba la mizabibu, na shamba la mizabibu ni mahali ambapo unatarajia kuona matunda mazuri na wala sio miti mikubwa. Mizabibu ni miti midogo midogo, wala usingetarajia kwenye shamba la mizabibu atokee simba. Mimi bwana, Biblia huwa naipenda sana. Shamba la mizabibu na simba wapi na wapi? Mahali watu wako muda wote. Maandiko yanasema akiwa Samson sasa peke yake. Maandiko yanatuambia akiwa peke yake, ghafla anaona simba anatokea. Sasa anaanza kujiongeza kwamba inawezekana hata short ball iligoma. Amekula pamba, anaenda harusini, wapi na wapi simba. Samson ndoto kwenda kuoa, simba ana njaa, ndoto ni msosi. Kila mtu ana ndoto zake. Naomba mniangalie kidogo. Kila mtu ana ndoto zake, na wanakutana watu wenye ndoto mbili tofauti. Huyu ana ndoto ya kwenda kuoa, ndoto zake naamini alishaandaa na mazingira, alishaandaa kama ni nyumba nzuri. Tunajua vijana wanapotaka kuoa wanaandaa mazingira. Na mabinti wa siku hizi basi, nataka mchumba mwenye gari, wewe unalo? Eh? Nataka awe na nyumba, awe wanasema vipotable sijui nini, awe na kipotable, awe six party. Wewe mbona five party sasa? Namshukuru Mungu sisi tulio wa zamani. Ah, safi sana. Wala hakuwa na muda wa kuniambia six party. Angeniambia ningemuuliza, ah, mwenzangu wewe bwana. Wewe ngapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Samson anamwangalia simba hivi. Simba hatikisiki na yeye ana ndoto. Wanakutana watu wenye ndoto, kama vile wewe una ndoto na shetani ana ndoto zake. Lakini sikilize, ndoto za mtumishi wa Bwana lazima zishinde. Ndoto za mtumishi wa Bwana lazima zishinde. Haijalishi shetani amekupangia nini, lakini liko neno la Bwana, utashinda katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama shetani atagoma, bado utatoboa. Nisikilize. Samson anamcheki simba hivi na simba anamwambia wewe tulia. Wanaoteana sasa. Samson anamcheki na simba anamcheki Samson. Samson akimcheki simba anaona anamchelewesha. Jamani, huyu anataka nini tena? Mbona amekaa ameziba njia? Wazazi hawajui.
Wao wanasema mbona anachelewa jamani huyu Samson. Mama anaongea sana, maana mama mnajua tena. Baba anasema atakuja tu, mtoto wa kiume anajiweza. Lakini kachelewa mwanangu. Kumbe Samson hata short call haipo. Samson na simba. Ghafla hiyo mwanangu. Samson anamwangalia simba. Sasa Samson akajikuta anamwangalia simba. Anasema ili hapa niende kutimiza ndoto zangu ni kukabiliana naye. Nisikilize, usikwepe jaribu, hata kama likitokea, kabiliana na jaribu hilo ili utoboe maisha, ndoto zako zitimie, mambo yako yatimie, hali yako itimie katika jina la Yesu aliye hai. Wapo wanaokimbia majaribu, sisi tuliokoka hatukimbii, bali tunakabiliana nayo. Jamani, haleluya! Eti nahama kanisa. Kwa nini? Vyombo sio vizuri. Wewe una shida, lete hela tununue. Utahama mangapi? Leo hapa watakuwa vyombo vibaya. Utaenda kwenye vyombo vizuri, utakuta kule sasa kwenye vyombo vizuri mchango milioni 7. Maana wanataka kujenga ghorofa. Unakimbia tena, maana usitaki kutoa. Nasema ngoja niende sasa kwenye kanisa lingine ambalo lenyewe walishamaliza kujenga. Ukifika kule unaambiwa kuna sadaka ya nabii 700,000, ya mtume kama 250,000, alafu ya mchungaji 500,000, alafu ya kawaida kila siku ni 20,000, alafu zile za nyingine unajikuta sadaka kama 8 hivi. Samson anamwangalia simba, alipomwangalia maandiko yangu, nisikilize mtumishi wa Bwana, yananiambia maandiko, yananiambia maandiko, yananiambia maandiko, yananiambia maandiko, yananiambia maandiko. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Maandiko yananiambia simba akamrukia Samson, Samson akakabiliana naye. Naomba niangalie mimi. Simba akamrukia Samson. Simba sasa hizi ninaiweka. Simba akamrukia Samson. Akamrukia Samson. Wakakabiliana. Wakakabiliana. Na baada ya kukabiliana, maandiko yananiambia walipofika wakakabiliana naye, wakakabiliana huku wengine Samson anapitia jaribu lake peke yake, hakuna anayejua. Huku mama yake na baba yake na wale wapambe wao wanaona Samson anachelewa. Nisikilize, kuna wakati maisha yako watu wanaweza wakaona unachelewa, lakini Bwana anao muda wako kukamilishia mambo yako. Jamani, amina. Jamani, amina. Biblia inasema Samson akamuua simba, akashinda vita, akamuua yule simba. Hata kama simba alikuwa mkali, lakini Samson akakabiliana naye, akamuua, wala hakupiga kelele. Akarudi sasa kwa familia yake. Niangalieni watumishi wa Mungu. Mbona umechelewa? Anasema kawaida tu. Kawaida tu. Kulikuwa na nini sasa? Hamna, kawaida tu. Shujaa hatangazi tangazi yote. Shujaa hupambana na vita yake, hupambana na jaribu lake, hupambana na hali yake. Hata kama atakwambia niombee, utamwombea, lakini sio kutangaza tangaza mambo yake. Yaani kila nyumba akipitia mtu jaribu moja amepitia, kila nyumba ngongo hodi, nimekuja. Yaani kwa kweli mwenzako ninapitia hii. Yaani eti akitangaza huruma kwa mtu. Ngozi nyeusi unafikiri na kuhurumia sisi? Yaani mimi hapa ngozi nyeusi nafikiri atanihurumia. Umetangaza mambo yako yote, alafu unamwambia yaani kwa kweli natamani niazime shilingi 500,000. Yaani umeshatangaza yote, umeanika. Alafu unamwambia naomba niazime 500,000. Anakwambia ungekuja jana. Sasa si nimekuja leo. Wewe ungekuja jana ungepata. Yaani nimempa mtu sio muda mrefu, yaani muda mfupi uliopita hapo.
Ulishamwambia na siri zako zote. Nisikilize, jifunze kutunza siri ya maisha yako. Jifunze kutunza siri, wapendwa. Bwana asifiwe. Sio kila kitu cha kutangaza. Hujui unamtangazia nini? Samsoni akamwendea akamwambia, mzee, sikia, yaani mambo yalikuwa shwari, kulikuwa tatizo gani? Anasema hakuna tatizo, ni kawaida tu, hali tu ya maisha. Twendeni jamani. Safari ikaendelea, watu wanaelekea wapi jamani? Kuoa. Safara wa ndoa naye wakafika. Maandiko yanasema walipofika wakamaliza shughuli zao za ndoa, wakamaliza. Maandiko yanasema wakati anarudi sasa kuchukua mke wake, akasema kuna siku nilipitia mahali jaribu fulani nikanipata, hebu ngoja nipite niangalie ule mzoga wa simba, hivi yupo au ameisha zake? Niangalie kidogo. Anapita hivi kwenye ule mzoga, maandiko yanatuambia ghafla hivi anakuta kuna nyuki wanatoka kwenye mzoga wa simba wengi, alafu asali imeiva. Akasema ala, kumbe kila jaribu lina baraka zake. Akachomoa kisu sasa, akamkata, akakata asali. Maandiko yanasema akawa anafanyaje? Anakula. Sasa ndo anawaelekeza, anayepeleka asali kwa familia. Sasa anapeleka baraka kwa familia. Hakupeleka matatizo, anapeleka baraka za Bwana, anapeleka kuwashirikisha baraka. Pale alipobarikiwa akasema baraka sio za kunyamaza, lazima sasa wakaone Bwana amenitendea, Bwana amenitendea. Maana na wao sasa wafurahie baraka za Bwana alizozitenda kwa ajili ya maisha ya mtumishi wake. Akawagaia asali. Maandiko yanatuambia hakusema asali ameitoa kwenye mzoga wa simba. Maana stories zingeanza huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo hapa tuliliona kwenye maandiko. Yanasema Samsoni akiwa anakabiliana na simba, Roho wa Bwana alishuka akamsaidia kupigana na simba. Wewe unapopitia tatizo lako, nani anayeshuka kukusaidia? Niangalie mtumishi wa Mungu. Kuna mwingine akipitia tatizo anayemsaidia ni hasira zake. Mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa. Natoa tu mfano. Mimi mwenyewe ni wa kanda ya Ziwa. Natoa mfano. Mimi ni mtu wa kanda ya kati. Yaani mimi kwetu sisi hatukubali umbea bwana. Kuonewa hatukubali kuonewa. Sisi ni watu tunaojiweza, hatukubali sisi. Lazima tukamsupe. Tuliookoka hatusukani, bali tunawaombea adui zetu, tunawatakia mema, tunawaambia Mungu akubariki. Hata kama leo umeninulia kisigino, lakini ninachojua sio wewe, ni Bwana atanipokea. Iko njia Bwana ataitengeneza. Nisikilizeni kidogo, nitoe story iliyonitokea mimi kwenye maisha yangu. Nikiwa Zanzibar, chunga kanisa langu pale Nazareth, kwa mjini Magharibi, Nazareth Mwakaje. Kanisa langu lilikuwa linaitwa TAG Nazareth. Ndio nililoanzia huduma. Sasa jamaa mmoja akaja akanipa mwanawe mtoto, wanafanana na Abigail, yani umri mmoja na Abigail, wakiwa wadogo wadogo. Walikuwa kipindi hicho wana miaka kama miaka 4 hivi, 5, 4 5. Wa kike anaitwa Utukufu yule mtoto. Wakanipa. Nifanye nini? Nikaenda sasa tunakupa wiki moja. Alafu baada ya wiki moja tunakuja kumchukua. Akasema sawa, Mungu abariki. Tunamweka hapo mchungaji. Na wameniamini ni mchungaji. Wamekaa. Tumekaa asubuhi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Akasema Ijumaa tunakuja kumchukua. Akanipigia simu siku ya Alhamisi, akaniambia naenda kununua gauni jipya kwa ajili ya mwanangu ili nije kumchukua siku ya Ijumaa. Akasema sawa. Nilikuwa nakaa karibu na kanisani. Wakati asubuhi Utukufu pamoja na Abigail mwanangu na bibi yao wakaja pale wakaniamsha. Baba, tunaenda shamba. Nikamwambia sawa, na yule Utukufu akanifanyia yule binti. Niangalieni kidogo. Akanifanyia bye, alikuwa anaita babu bye. Na mimi nikamwambia bye. Sikujua kama ndo ananiaga bye, anaondoka tutaonana mpaka mbinguni. Sikujua. Bye bye, anatabasamu. Alafu na Abigail wako pale wote vidogo vidogo wanatabasamu na bibi yao wakaenda shamba.
Wamefika shamba, kuna kisima kidogo kinafika kama hapa, kisima kama hapa tu. Wamekichimba vile visima, watu wanaolima mpunga mnajua kuna visima vile ambao wanataka maji ya kunywa tu ya pale pale. Wamechimba visima vile kwa mkono tu wamechimba, lakini inafika kama hapa, kina maji safi. Pana mwembe. Wao wanacheza, bibi yao anavuna mpunga yuko mbali. Kama kule anavuna, amewacha huku. Sijui akafanyaje bwana, yule akawa anataka kwenda kuchota maji yule binti. Kuchota hivi akatumbukia hivi. Sasa kumbuka ni chembamba kile kisima. Kwa hiyo miguu ikawa juu, hakuwa na uwezo wa kutoka. Na huyu hakuwa na uwezo wa kutoka. Akawa analia mtoto. Analia, analia. Sasa wakati analia, bibi yao kule anasema, nitakuja na fimbo niwachape. Sipendi kabisa mambo ya kwa. Maana alilia mara ya kwanza akaja. Kama nyinyi mnafanya nini? Ah, huyu ananichokoza. Akalia mara ya pili akasema, huyu anataka kusema namkataza, bibi anasema namkataza sasa kuchota maji. Msisiji tena mara hii. Akaenda. Kumbe alipokuja yule akaenda kwa lazima kuchota, ametumbukia kwenye kisima, amekufa. Miguu inaning'inia. Siku ya Ijumaa. Na siku hiyo ya Ijumaa baba yake ameshanunua nguo anakuja kumchukua. Mtoto wa kuazima, nimepewa tu. Alafu mimi nimeagiza gari kutoka Dubai. Sisi Zanzibar tunaagiza magari sana kutoka Dubai. Nimeagiza gari na wiki hiyo gari inakuja mpya kutoka Dubai. Zile second hand sio mpya, kutoka Dubai. Washirika wapo wanajua, hawajui kama nimeagiza gari. Nimeagiza, sio kila kitu cha kutangaza. Sikia wewe. Ndio ilitokea kwamba huyu jamaa Freemason. Kafa mtoto, gari imekuja. Ghafla nikiwa nimekaa, unajua ninapohubiri habari za ghafla, wakati mwingine moyo wewe unaugua, unaumia kwa matatizo yanayokutokezea, lakini vumilia, yupo Bwana anayeweza kukutoa kwenye jaribu hilo. Naletewa mtoto, bibi yao anakuja, bibi, bibi, kaingia kisimani. Si unajua mtoto miaka mingapi, minne mitano, hajui kuongea. Bibi, bibi, sasa nitakuja. Anakuja, anakuta mama mwenzako yuko wapi? Maana kule kunaonekana miguu tu. Mwenzako yuko wapi? Anamvuta hivi, kashakufa muda. Amembeba, ananiletea. Anakuja nyumbani. Ghafla aliyeniaga kwa hivi amekuja amebeba. Naletewa hivi. Namshika, nikaanza kufanya huduma za kwanza, kumtengenezea upepo na nini na kutoa maji. Lakini nasikia tu hii hii, nikajua tayari. Naangalia miguuni, naona miguu imekuwa njano. Nikajua basi. Nikapeleka hospitali. Peleka hospitali. Madaktari akaniambia, huyu tunampitisha mpaka mochwari. Naenda kumwambiaje baba yake na mama yake? Na wanakuja leo Ijumaa kumchukua. Nikapitiliza kwenda kwa baba yake. Nafika baba yake hayupo, yuko kazini. Nafika mke wake ananiambia, shemeji umekuja? Yaani mchungaji usiwe na wasiwasi umekuja, lakini amesema mdogo wako atakuja kumchukua baadaye kama mida ya saa 8 hivi. Akitoka kazini atapitiliza, kusiwe na wasiwasi. Kwa nini uhangaike shemeji? Nimemkuta anakuna nazi, maana sisi tunapenda nazi wa Zanzibar. Anakuna nazi anapika wali. Nikamwambia, shemeji pika wali tule bwana. Pika wali haraka tule. Akasema hapa simwambii mpaka tule. Akapika. Mbona utulishe? Mimi nikamwambia nini? Nani atulishe sasa? Kama sasa vipi bwana, pika wali tule. Endelea. Akawa anapika wali, lakini pale rohoni siku, yani sijielewi niko wapi. Nisikilize, jambo la ghafla linapokuja, hata kama umesoma, wakati mwingine elimu yako haiwezi kukusaidia. Yuko Yesu anayeweza kukusaidia. Tukala chakula, tumemaliza, ameshiba. Kaambia sawa. Kaambia mume wako namba yake inapatikana? Eh, inapatikana. Lakini ameniambia ameota ndoto mbaya leo usiku. Nini? Eti ameota utukufu kaingia kisimani. Eti ameota leo utukufu kaingia kisimani. Nikamwambia ushindwe, akaamka akaomba. Nikamwambia ushindwe na maombi yako mwanangu, mimi hawezi kuingia kisimani. Nikamwambia sawa. Nikaenda nyuma nikampigia simu. Pa, halo, uko wapi? Niko kazini. Uko na nani hapo? Niko na nani? Akamwambia kabla hujaniambia bwana, nitakuja kumchukua utukufu, lakini nimeota ndoto mbaya kwa ajili yake. Nimeota mwanangu amefariki bwana, ameingia kisimani. Vipi? Nikamwambia kama ulivyoota ndi. Yaani akaniwa amenirahisishia kazi. Nikamwambia kama ulivyoota Bwana alikuonyesha amefariki kweli. Nikasikia ti. Halo, halo, halo. Akachukua mtu nini? Halo, halo, kuna nini huko? Nikamwambia bwana kuna jambo bwana. Jamaa kazimia hapa. Huku kumbe mama naye kasikia, alikuwa ananifuatilia. Huku ndani naye anamsikia ti. Mtaani pale, nisikilize, mtaani. Wale wasiopenda kanisa la watu waliookoka. Tulijua tu.
Keshatolewa mtu Freemanga, Freemason. Na bahati mbaya tukiwa kwenye hilo jambo watu, yani wiki ile ile yule agent wa gari ameileta gari mpaka nyumbani nyeupe safi. Naikumbuka ile gari inaitwa Vista. Nilikuwa napenda sana gari Vista. Mimi napenda magari madogo madogo. Vista safi, nyeupe safi kabisa imeletwa. Unafikiri niliipenda ile gari? Niangalie watumishi wa Mungu. Unafikiri niliipenda? Yaani ilipofika tu mtaa mzima Freemanga, Freemanga, Free. Washirika mwenyewe kanisani kila ukikaa hivyo wanakucheki. Inaumiza moyo. Nakumbuka nilitembea na maumivu, nikamuuliza Mungu, hivi Mungu umenikusudia nini? Kuna jambo gani? Mungu mbona sikuelewi? Lakini sikilize, Bwana akaniambia sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu mwenyewe. Wewe bado ni mtumishi wangu, fanya kazi yangu, usiogope, mimi niko pamoja nawe. Na ndio akanipa andiko la ile Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni Mungu wako. Usifadhaike kwa maana mimi ni pamoja nawe. Naam, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Nisikilize watumishi wa Bwana. Liko jambo Bwana anataka kulitenda asubuhi ya leo. Liko jambo Bwana anataka kulitenda asubuhi ya leo. Kwenye jaribu lako, kwenye hali yako, Bwana anataka kubariki. Bwana anataka kuinue. Bwana anataka kutendee. Hata kama leo unapitia changamoto, nisikilize, mimi ninayehubiri ujumbe huu nimeshapitia majaribu mengi ya ghafla sana yakaniumiza moyo, lakini nikamwona Bwana akinitetea katika jina la Yesu aliye hai. Nimalizie kwa haraka ni hivi. Siku moja nilikuwa na mchungaji wangu msaidizi kutoka Dodoma, Stanley Chinoli. Sio mkubwa, maana alikuwa mzee, ningesema labda alifariki ni mtu mzima. Kijana tu. Mimi alinizidi kidogo. Alinizidi kidogo miaka yake. Akasema nafunga mchungaji siku 21 nafunga. Kaambia sawa funga. Akafunga siku ya 21 anafungua, akamwacha mke wake nyumbani. Sio kumwacha kitalaka. Yaani yeye akatangulia kuja kanisani. Amefunga siku 21, kila anakunywa uji, sio kama amefunga zile kawa. Anakunywa. Siku 21 amekuja asubuhi mapema kanisani. Amefika kanisani, akafanyaje nisikilize. Anafika kanisani akamchukua mtoto. Na ni watoto, akaita watoto wote mbele ya madhabahu. Akabariki. Na nikamwambia hubiri, akasema nahubiri Yohana 5 leo. Je, wataka kuwa mzima? Ndio ujumbe alihubiri siku. Sitasahau kabisa ule ujumbe. Akasema leo nataka kuhubiri Yohana 5. Akawaita watoto. Wale watoto alipowaita akawaita mbele, akawabariki, akasema tunawabariki katika jina la Yesu. Na wabariki katika jina la Yesu. Akawabariki, kulikuwa na upako sana ile siku. Tukamkabidhi maiki ahubiri. Alipokabidhiwa maiki akahubiri, akasoma maandiko, akamaliza, akashuka, akasimama, akafika kama hapo, kama hivi hivi, akasema wataka kuwa mzima? Watu wakasema amen. Wataka kuwa mzima? Amen. Maiki ikadondoka chini, pa. Dondoka chini, akadondoka pa, damu zikatoka puani, kafariki. Mke wake anakuja kunishika mimi koo. Kwa nini umemuua mume wangu? Kwa nini umemuua mume wangu mchungaji? Mimi nimekaa hivi, nimekaa namuuliza, hivi Mungu, una tatizo lipi gani baba? Mbona mimi sikuelewi mzee? Mungu ananiambia muda wako ulishaisha, na ndio maana nimwambia afunge siku 21 ajitakase aweze kutoka. Unamchukuliaje hapa? Hapa amelazwa hapo, tunaenda kuzika, sikuweza hata kutazama. Ghafla Samsoni na Simba. Ghafla wewe na maisha yako, liko jambo linaweza likatokea, moyo ukaharibika, ukararuliwa moyo, moyo ukapasuka. Nataka nikwambie, niliishi na changamoto na maumivu kwa muda mrefu, maana ni watu wangu wa karibu na wakumbuka. Na hata ninapohubiri ujumbe huu huwa najisikiaga vibaya, kwa sababu lazima yale matukio huwa nayasema. Nisikilize, Yuko Mungu anayetuwezesha. Yuko Mungu anayetubariki. Yuko Mungu anaweza kutuponya. Yuko Mungu anaweza kutusaidia. Hata sasa anaweza kutusaidia. Umeenda mwenyewe hospitali, ulipofika unasema nikaangalia tu afya yangu. Unafika unaambiwa HIV positive. Ulivyoenda na unavyorudi ni tofauti. Unaenda hospitali unaambiwa pesa imekula mwili wako. Umeenda na furaha kwamba ni jambo la kawaida. Unaondoka ghafla, daktari anashusha miwani yake na makoti yao meupe, anakwambia kensa, au anakuuliza umekuja na nani? Wakati mwanzo hakukuuliza hilo swali, ulienda peke yako. Nisikilize, yuko Mungu anayeweza kukuponya. Nasema yuko Mungu anayeweza kukusaidia. Nasema yuko Mungu anayeweza kukuinua. Nasema yuko Mungu anayeweza kukubariki. Yuko Mungu anayetutetea, maana mtetezi wangu yu hai, yu hai, hata nyamaza, hata sinzia. Najua Bwana anatengeneza, Mungu anaweza kutengeneza njia. Naomba simama mahali ulipo. Kandarabasaika. Ghafla Samsoni na simba. Lakini kwenye jaribu lile asali ikatokea. Niangalie mtumishi wa Bwana. Niangalie. Niangalie. Yule mama baadaye Mungu akasema naye kwamba wala mchungaji hahusiki. Ni mimi nilisema na mume wako, nikamwambia afunge siku 21. Ndio baadaye anakuja kuniambia samahani baba, nilikushika nikakufikiria vibaya, Mungu amesema na mimi. Nikamwambia nilikuelewa uchungu ulioko ndani yako. Nikamwambia usiwe na wasiwasi mwanangu, nilikuelewa. Nisikilize mtumishi wa Bwana, hata asubuhi ya leo yuko Bwana anayeweza kukusaidia. Yuko Bwana anayekuwezesha. Ghafla unapewa majibu na familia yako, wewe hali yako hii sio ya leo, ni ya muda mrefu. Nataka niombe na wewe. Naomba sogea mbele. Mungu anakuwezesha. Waimbaji piteni mbele. Imba hii nyimbo. Najua Bwana anatengeneza njia. Nataka niombe na wewe. Na nitaomba maombi machache sana ambayo ninaamini Mungu ataenda kutokea. Nataka niombe na wewe. Kuna wakati taarifa inatokea, moyo wako, shida sio wewe, moyo unaugua, moyo unaugua, kuna vitu ukiviangalia haviendi, lakini taarifa inayokuja inararua moyo wako, inaumiza maisha yako. Nisikilize, yuko Bwana anayetuwezesha. Wapendwa, iko nguvu ya Bwana. Inua mikono yako juu au asubuhi ya leo anza kuona Bwana aliyekutetea, hata kama kuna maisha na mazingira yameonekana hayafai, mazingira mengine yalionekana hayako sawa. Bwana akusaidie, Bwana akutie nguvu, Bwana akutetee,